Sikielewa vizuri. Sasa baada ya hapo ndo kama nikawa nimeangalia pembeni yangu nikaona mtu amefanana na mimi. Huyo mtu alipokuwa amefanana na mimi ndio hicho kijitu kikawa kimenishika kikawa kimenipoteza. Huo muda nilipokuwa kimenipoteza ndo nikawa nimejikuta niko makaburini, ndio nikawa nimekuta nimelala kama kwenye jeneza. Nilipokuwa nimelala kwenye hilo jeneza ndo mlango wa hilo jeneza ukawa ameufunga. Alipokuwa ameufunga ndo muda huo huo nikawa nimefumba macho, huo huo muda nimefungua ndo nikakuta nimevalishwa sanda. Ndo nikaja nikatolewa nje na hilo lijitu. Nilipotolewa nje ndipo nikawa nimekuta na watoto wengine, ndo wakawa wanawapa shamba, mnalima. Mkishamaliza kulima mnaenda mnapewa watoto wadogo wale wachanga, mnaenda mnawazika kwenye hilo shamba ulilolima. Kwa hiyo hiyo siku ndo kuna mama jirani alikuja nyumbani. Alipokuja nyumbani sasa akawa anaongea na mama. Wakati anaongea na mama akawa anasimulia hivyo vitu nilivyokuwa kile kiwiliwili changu kilichokuwa kinafanya. Ndio hapo hapo mimi nikawa ni kama kile kijitu kikawa kimenirudisha. Ndio nikaanza nikatapika kwanza huo wembe. Nilipotapika huo wembe ndio ikapata damu. Ilipotoka hiyo damu ndio ikawa imefika siku ya Jumatano. Ndio akawa ameniambia mama nije kanisani. Nilipokuja kanisani ndo yani huyo hapo kuna tenza mchungaji, kuna tenza alikuwa yumo anaimba. Nikawa nimekaa pale kwenye kiti cha nne kiti cha nne hapo mbele. Ndipo nikawa nasikia kichwa kimeanza kuuma. Hicho kijitu kilichokuja kunichukua mara ya kwanza kanipeleka makaburini ndio kikatokea hapo. Kilipokuwa kimetokea ndio kikaa ni kama kimenipiga kwenye tumbo, tumbo likaanza kuuma. Tumbo ilipokuwa linauma likaja likanipiga tena hapa. Niliponipiga ndio damu zikaanza kutoka tena. Wakanitoa pale nje, alikuwepo Mwalimu Mele na Mwalimu Proscovia. Ndio akaja wakanitoa pale nje akaanza kuniombea, ndio nikatoka hapo nikajisikia vizuri. Ikafika usiku wakaja wazazi wangu, ndio wakaongea na mchungaji, akasema ni kwa hiyo siku nilale hapa kanisani. Nilipolala nikafanyiwa maombi. Kwa hiyo sasa hivi mimi ni mzima, namshukuru Mungu.
Amen, amen, amen. Asante sana Elizabeth.